Hello, mambo vipi? Mimi ni Mustapha Sanze. Karibu tena kwenye chaneli hii uweze kujifunza mafunzo ya kompyuta katika au kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Na bila kupoteza muda, leo tunahitaji tujifunze namna ya kubadilisha picha kwa kutumia program ya Adobe Photoshop. Mimi nimeshaandaa picha yangu ambayo nahitaji niweze kuibadilisha, na hapa nahitaji leo tujifunze namna ya kubadilisha rangi ya nguo. Kwa cha moja kwa moja nita right click pale. Baada ya right click nitaingia kwenye open with. Sasa ukiingia kwenye open with, hizi program zote zinazokuwa zinafunguka hapa, maana yake hizi zote zinaweza zikafungua picha, lakini hii naifungua na Adobe Photoshop kwa sababu nahitaji niweze kuibadilisha. So programu yetu itarudi namna hiyo ikiwa inafungua. Kwa cha msingi hapo ni na programu hii pia unapokuwa unafanya installation lazima uangalie processor na RAM, kwa sababu hii programu hii pia kuna baadhi ya kompyuta ambazo zinakuwa na ndogo au RAM ndogo, hii haiwezi ikasoma. Kwa cha msingi, kabla ya kufanya chochote hakikisha una kompyuta ambayo ina uwezo. Baada ya hapo, naweza ni hii picha inaonekana ni ndogo, lakini pia naweza nikaizoom kwa kutumia option mbalimbali. Option ya kwanza unaweza kubonyeza control. Hii ni shortcut, unabonyeza control, unabonyeza na alama ya plus. Unaweza kuwa unaona picha hii na zoom. Na nikitaka pia niipunguze ukubwa, nabonyeza control vile vile, nabonyeza alama ya kutoa ile. Hii inakuwa inapunguza picha. Option nyingine naweza nikabonyeza hapa kwenye zoom tool. Ikija hapa nakuwa na zoom. Umeona hiyo plus hii inakuwa ina zoom. Lakini pia naweza nikaamua niondoe ile au nipunguze, nabonyeza hivyo. Umeona? So naweza nikaweka katika kiwango ambacho mimi nakihitaji. Then nikawa nahitaji labda nianze sasa kuedit picha hiyo, nibadilishe rangi ya shati. So hii shati yetu ambayo tunahitaji tuibadilishe leo, utaona iko hivyo. Na utakachokifanya cha kwanza kabisa utakachokifanya, inabidi uingie hapa kwenye tools. Baada ya hizi tools utaingia kwenye, mimi leo nitatumia quick selection tool, ambayo quick selection tool hiyo nitakuweza kufanya selection kwenye layer yangu. Lakini pia hapo nita double click ili ku unlock layer, then nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, yeah, naweza nikakuza kidogo size kwa sababu naona size ni ndogo sana hii ya select. Then baada ya hapo naweza kubonyeza selection. Na kama bado hujaanza kufuatilia au masomo haya ya Photoshop, ni vema kwanza ukajifunza kabla kuja kufanya kitu kama hiki, ili unakuja unafanya hiki ikiwa kidogo na uelewa wa Adobe Photoshop. Sasa ukishamaliza kufanya selection namna hiyo, utakachokuja kufanya unaingia hapa chini kabisa, utaona umeona hii rangi inakwambia hii is ndogo, lakini inasema create new fill, yani hii ni kwa ajili ya kufanya fill, kuweka rangi, kuweka na vitu mbalimbali. Ukibonyeza hapa unaenda kuchagua solid color. Ukishachagua solid color, hiyo isipotishe nyeupe, achana nayo. Kwanza ukaja kubonyeza hapa, maana yake ndio utakuwa unajaribu kubadilisha rangi ya shati sasa. Lakini hapa namna ya kuwa una switch, unatafuta mbalimbali ni wewe. Sasa baada ya hapo labda unaweza ukachukua nyeusi. Baada ya kuchukua nyeusi unakuja unabonyeza okay. Umeona? Lakini bado hapo bado sijamaliza kubadilisha rangi ya shati. Baada ya hapo nitakachokuja kufanya sasa, nakuja hapa kwenye normal. Hapa kwenye normal nabonyeza. Nikishabonyeza naingia kwenye, unaweza kuwa unapitisha. Mfano hapo iko kwenye normal, hapo kwenye dissolve, darken, unaweza kuingia kwenye multiply, unaona? Inakuwa namna fulani hivi, kuna hii color band. Kwa unaweza ukawa una change. Unaangalia hivi ni ipi ambayo itakuwa ni nzuri kwako wewe. Mfano mimi naweza nikaja, mfano unaona hivi vivid light jinsi ilivyokuwa amazing. Yeah, kama hii kitu unaweza kaangalia kama shati fulani hivi ya kutereza tereza, lakini ni mfano tu. Kwa hiyo unaweza kubadilisha, lakini pia unaweza kubadilisha hapo kwenye hadi. Hii hadi inakuonyesha kabisa kama shati ni nyeusi. Linear, kuna hii hapa nyingine, kuna hard max, kuna difference, kuna exclusion, kuna subtract, kuna divide, kuna huge na hii hue. Umeona inavyobadilisha shati? Kuna hii, kuna color, kuna hii.
Sasa labda tuweke hii hapa. Unaionaje? Kwa hii inaweza nikaja baadaye nikaisave. Baada ya save as, nitaje save then nikuonesha kwamba pia hiyo inaweza ikawa ni save ni wa kompyuta kwamba ni rangi pia. Labda una Sanze. Oh, not Nanze, Sanze. Oh, program iko slow kidogo eh. Sanze Town. Okay, baada hapo tunachagua location, tunasave wapi? Kwenye desktop kama kawaida. Unabonyeza save. Unabonyeza okay. Baada ya hapo minimize, then ndio tafuta Sanze, utaikuta iko hapo. Hii imesave kama PCD, oh sorry, sijasave kama picha, then save kama picha, then okay, JPG ya where Sanze pale pale Sanze Town, no problem. Yeah, chagua okay. Haya, kumeona hii sasa. Hii unaweza kuangalia, hii ni picha nyingine tena hii. Hii ndo Adobe Photoshop. Usiache kuendelea kufuatilia tutorials zingine ambazo huwa naziweka za Adobe Photoshop, na hapa ni mwendelezo tu, tuendelee kujifunza vitu vingi, lakini pia na toa mafunzo mbalimbali kama network and internet, web development, Microsoft Office packages, from zero to advanced. Ni wewe tu, take time, jifunze. Mimi ni Mustapha Sanze, karibu tena.